Gani? Unajua msimu Yanga wamuingiza Dube, wamuingiza Jean Baleke katika kikosi na yupo pia Kennedy Musonda kama mshambuliaji mwingine katika kikosi, ambapo msimu uliopita Young Africans walikuwa na striker Joseph Gede, walikuwa na Mzize, walikuwa na Kennedy Musonda, ambapo hao wachezaji watatu walikuwa wanaonekana kuwa na shida kwenye kutumia nafasi. Nao wamekuja wachezaji wenye daraja la juu kwenye kutumia nafasi kimchezo, tofauti na wachezaji wote ambao walikuwepo, ingawa Joseph Gede amefanyaje, ameondoka katika kikosi. Kwa leo Yanga inaweza ikaondoka Clement Mzize na tusione tatizo kwenye engo ipi, kwa sababu tayari Yanga ameshatengeneza mazingira mazuri ya kuweza kucheza bila Clement Mzize, na ndio maana katika msimu huu Clement Mzize amekuwa akipata nafasi ya kucheza kwenye mazingira tofauti na kipindi ambacho tulikuwa tunamuona katika msimu wa nyuma. Kwa hiyo zamani Yanga ilikuwa ni ngumu sana kuweza kuuza wachezaji. Kwa sababu gani? Unajua yalikuwa hakukuwa na maandalizi mazuri ya kwamba je, tukiondokewa na mchezaji sisi hapa katika kikosi chetu itakuwaje? Ndio maana ilikuwa ni mgumu kwa mtu kama Mrisho Khalfan Ngassa, alikuwa ni peke yake kwenye kikosi. Ilikuwa ni ngumu kwa mtu kama Simon Msuva, ingawa baadaye klabu iliingia kwenye ukata ikaona hapana, na baadhi ya wachezaji wengine. Lakini kwa sasa hivi Young Africans hata ukisema anaondoka Clement Mzize huwezi ukaanza kuuliza maswali mengi, kwa sababu pia kuna kitu kimoja kama taifa la Tanzania ambalo kwenye soka ni taifa changa, hasa kwenye soka kwenye ngazi ya kimataifa, wachezaji wa Kitanzania kama hivi wanapopata nafasi ya kuhitajika na klabu kubwa kama The Wydad Athletic Club, hiyo ni kukuza thamani ya klabu, kukuza pia thamani ya soka la Tanzania. Kwa sababu je, wachezaji kama hawa mara nyingi tumeweza kusikia ambao wanahitajika na hizo klabu kama hizo ni wachezaji ambao wanacheza kwenye ligi ya ndani lakini ni wa kigeni. Yaani maana yake wakina Chama, wakina Tuisila Kisinda, wakina Jean Baleke ndio tunasikia majina yao. Lakini sasa hivi Wydad imehusishwa na Faisal Salum Mtoto, imehusishwa pia sasa hivi na nani? Na Clement Mzize.
Na Clement Mzize.
Hiyo kwa mimi sioni kama kuna nafasi hiyo, na hata interview ilizungumza vizuri nani rais ni kama ametikisa kwamba ni msichukulie poa kwa hiyo pesa ni kubwa, sio pesa ndogo, lakini msichukulie poa. Sisi hapa sasa hivi klabu yetu ina thamani ya bilioni 24. Kwa hiyo kama mmemhitaji Clement Mzize, kwa sababu pia ndo mchezaji ambaye pesa yake ikivunwa na Yanga inavunwa kiukweli, kwa sababu Yanga hawakuwahi kuwekeza pakubwa kwa Clement Mzize, tofauti na kina Chama, tofauti na kina Prince Dube, tofauti na kina Jean Baleke.
Kwa Kiingereza ndo wanaitaga pure profit, ndio hiyo sasa.
Yeah. Yeah, ndo maana leo yeah,
Umemchukua mchezaji from nothing, umemfanya kuwa something na wewe unakwenda kuvuta kitu.
Something.
ndo hiyo sasa biashara ambayo klabu zinakuwa zinafaidika, hata kwa huko wenzetu wanafaidika kwenye hao wachezaji ambao wamewakuza.
Wanapambana sana. Tulimsikia nafikiri ni Pep Guardiola alisema ni Enzo Maresca alisema kwa sasa hivi tutarajie sana kuona wachezaji kutoka kwenye academy wakiwa wanauzwa sana. Kwa sababu ndio pure profit, ndio inapatikana hapo, kwa sababu huyo mchezaji anaingiza pure profit, klabu haikuinvest chochote.
Yeah, na ndo klabu inapata, yeah, na ndo yeah.
Na unajua
Yeah, na kwa mfano leo, sorry tu kidogo, kwa mfano leo labda klabu kama Manchester United unaweza ukaenda sokoni Rashford ukamkuta wa pesa nyingi sana, alafu ukawa unajiuliza huyu mchezaji msimu uliopita mwenyewe alikuwa na kiwango bora, misimu takriban mitano. Hii thamani hii iko vipi? Lakini mtu anaangalia huu ni mchezaji ambaye umri wake bado atakupa nafasi ya kucheza muda mrefu, lakini pia huyu mchezaji klabu yenyewe haina hasara naye, kwa sababu huyu mchezaji walimtengeneza wao. Kwa hiyo wanaangalia yale malisho yake yote kuanzia hapo timu za vijana mpaka hapo alipofikia, ndo thamani ya kwake kwa upande, tofauti na mchezaji ambaye anaangalia sana kitakwimu kutokana na thamani yake.
Dimbani.